Habari zilizo mbaya kwa upande wa penzi la Harmonize pamoja na mrembo Poshy Queen, walianza mahusiano siku kadhaa zilizopita. Sasa hivi hapa tumejuzwa tena kwamba mambo yameharibika, lakini jana kilichotokea pia maeneo ya sehemu fulani hivi nitaitaja, ambapo inatajwa kuwa Harmonize pia alionekana akimtia makonde huyu mpenzi wake Poshy Queen ambaye wameanza pamoja safari yao ya mahusiano juzi tu hapa. Mimi tunalifahamu hilo hapo, moja kati ya warembo poa pia kuwahi kutokea hapa kwetu Bongo TZA. Ai, hii hapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Karibu sana, hii hapa ni beautiful time, beautiful day as usual, vile ambavyo mimi nawe tunafanyaga. So make sure unaniandikia kile ambako utakuwa nacho kupitia plate ya maoni tuweze kwenda sawa. Harmonize ameianza hivyo bwana, mwezi wa pili yeye ataukumbuka kwa kuvunja mahusiano yake, na moja kati ya jambo ambalo and of course I don't know, lakini nilikuwa naona kama inaweza kuwa Harmonize hayuko serious kiasi hiko kwenye mahusiano na mrembo Poshy Queen. Ni kama alivyokuwa na Kajala Masanja, I don't know, lakini niliona kama kuna userious fulani ambao haupo sawa, sijui kama unanielewa. Niliona kama kuna userious fulani ambao haupo sawa kati ya Harmonize pamoja na Poshy Queen, na nilikuwa naona kabisa hawa washikaji linaweza likatokea jambo lolote. Wakati wewe mmebahatika kupita fresh tu siku hiyo hapo ya 14 Valentine Day, mme pass through vizuri mkiwa pamoja. Mtaalamu anasema mme pass through this way au vipi, mkiwa pamoja na mpaka sasa hivi hapa mnazungumza lugha moja. Lakini I know that pia ukiachana na Harmonize wako washikaji wengi sana ambao penzi lao limevunjika siku ya jana. Na wakati watu wanafurahia mahusiano, kuna watu jana ilikuwa siku ya kuaga mashindano pia, kama tu ilivyotokea kwa Harmonize. Kuna huyu hapa, yeye ameandika hivyo akiwa kama shuhuda aliyeshuhudia hilo tukio, Harmonize pamoja na mrembo wake Poshy wakiwasha moto. Yeye anasema alikuwepo pale na alishuhudia Harmonize akitembeza makonde kwa mrembo wake huyu. Da, hatari sana konde. Tembeza mkono. Hatari sana bana. Mambo yako mengi kweli. Nimeona juzi Baba Levo, Baba Levo juzi bana anasema, juzi Baba Levo anasema amepigwa na Harmonize. Sasa nafikiri mwanetu sasa hivi kama anataka kuwabondia hivi, maanake da piga Baba Levo, ameanza sasa kuwa mtu wa kupiga tu bro. Umekuja sasa unampiga mpaka mpenzio. Kuna shuhuda mmoja hapa nilikuwa nacheki ujumbe wake, anasema tuliokuwepo kidimbwi jana tumeshuhudia, niliona pale Harmonize akitembeza kichapo kwa mrembo wake Poshy Queen. Huyo ni shuhuda, anasema hivyo, anasema nimeona akitembeza mkono. Kuna jamaa yeye anasema dawa ya konde ni Kajala tu, hakuna mwanamke mwingine ambaye atamweza. Na unajua pia kumtia makonde Kajala ni mtihani kidogo. Sasa nilikuwa nautafuta huu ujumbe nipita nao vizuri, but naona kama mambo yamekuwa mengi, sio kesi. Lakini huyo ni shuhuda mmojawapo ambaye aliona hilo jambo kwa siku ya jana, wakiwa sehemu fulani hivi somewhere, lakini Harmonize alionekana pia akimtia makonde Poshy Queen. I don't know alifanyaje. Dada zetu nao pia midomo. Bana, dada zetu midomo pia inakuwaga mingi. So maybe Harmonize aliona ngoja kwanza nitoe elimu kidogo. Unajua kuna wanaume ambao kutoa elimu kwa maneno hawawezi, wao mpaka washushe konde. Bana, lakini kama Harmonize ataendelea na hizi tabia, I think ni kama anapotea hivi, zinampoteza sana. Tujamalizana na kesi ya yeye kumtia makonde bwana Baba Levo, sasa hivi tena kamtia makonde Poshy. Tunaambiwa hili penzi bana limefikia tamati. Sasa I don't know kama da sijui, tumpe time bana, isije katukuta Diamond Platnumz juzi kati hapa na Mange. Mwanetu bana alisema mwe mnakuwa na subira kidogo, mnawapa watu muda, tukigombana kidogo tu wamebwagana. Lakini kujuze kwamba sasa hivi Poshy Queen tayari amemblock Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia Harmonize amemblock Poshy Queen kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa mara ya kwanza Poshy Queen anaingia kwenye listi ya yeye kuanza kutengeneza mlolongo wa wanaume ambao watadate nao. Yaani ukishaingia kwenye hii life, pole mingi zikufikie. Aye. Sawa bana, una lipi la kumshauri Konde Boy? Hapa ni Hot Chamber, mimi naitwa Samba.